Tumia dakika kadhaa kupata uchambuzi wa mechi mbalimbali. Hapa kwanza leo tutaanza na mechi ya Brentford pamoja na Fulham. Tutaenda kuangalia head to head tuone mechi hii inaweza ikatoa matokeo gani. Brentford mechi ya mwisho alisare nadhani mechi tatu mkononi alisare hizi zote alisare, sare ya magoli, sare ya bila bila, lakini hii alifungwa Fulham alifungwa na Liverpool, lakini alishinda dhidi ya Burnley, alisare hivyo. Lakini wao kwa wao wanapokutana asilimia kubwa mechi zao zinatoa magoli matatu. Mechi moja tu ambapo Brentford alikuwa nyumbani alitoa bila bila. Lakini pia katika mechi zao Fulham kwa asilimia kubwa ana score kwa sababu Fulham ametoka kufungwa mechi hii, anahitaji kupata hata goli moja au goli mbili, labda anaweza kashinda. Kadhalika pia Brentford. Kwa hiyo mechi hii kuna matokeo mawili ambayo tunaweza kuyaona kwa sababu wenyewe wanafungana sana. Zinaweza zikapatikana goli mbili, yaani huyu apate goli na huyu apate goli, ama tunaweza tukaita GG. Lakini pia mechi hii unaweza nadhani ni hiyo tu, ni GG au over 1.5. Hii mechi itakuwa na magoli. Kwa hiyo yote unaweza ukamwomba goli, sio mbaya. Hii ni mechi ya kwanza na huu ni msimamo ama je, mechi gani tunaweza tukapata matokeo gani? So tutaenda mechi ya Leeds na Wolves, tutaangalia tabia zao. Leeds alishinda mechi hii, anahitaji ushindi. Leeds alishinda okay na Man U mechi alitumia nguvu, lakini West Ham na Leeds alishinda Leeds. Inaonekana Leeds mechi mbili yuko vizuri, lakini pia West Ham alimfunga Wolves. Sasa hii mechi itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana, ngumu kwa sababu kwanza Wolves anahitaji aishinde na Leeds naye pia anahitaji afanyeje, ashinde. Kwa hiyo watakuwa wanacheza kwa discipline, lakini kwa sababu Wolves yuko chini, ni timu ambayo itapambana sana. Mimi binafsi hii mechi nimeiona ngumu, na hii mechi inawezekana ikapatikana goli mbili, lakini pia unaweza ukaweka hata under zisifike goli tatu, zisifike nne, manake zisifike goli nne, unaweka under zisifike goli nne. Mechi ya Newcastle na Bournemouth. Newcastle amefungwa mechi takriban nyingi, mechi ni tatu hizi. Mechi hii ataenda kuscore kwa sababu anahitaji ushindi. Bournemouth alitumia nguvu kushinda kumfunga Arsenal. Mechi hii direct tutaenda tu tunaona Newcastle na uwezo wa kushinda. Alifungwa hapa na Bournemouth. Newcastle ana uwezo mkubwa wa kushinda hata kama asipofungwa, lakini hata kama asiposhinda, lakini hii mechi atakuwa mwenyewe amefanya uzembe, so unaweza ukampa hata double chance kwa yule mtu ambaye unaogopa zaidi ama unakuwa na wasiwasi zaidi. Kumbuka huu ni mwangaza ambao ninautoa katika chaneli hii Ramahamidu, hakikisha tuna subscribe hapo Sunderland, Sunderland pamoja na Tottenham, Sunderland pamoja na Tottenham. Tottenham alifungwa, Tottenham alifungwa, Tottenham alishinda dhidi ya Atletico Madrid hii mechi ya mwisho. Kwa maana kwamba kwa mechi hii basi Tottenham ana uhitaji mkubwa wa matokeo, kwa hiyo Tottenham tunaweza kupata goli moja. Brighton ametoka kushinda mechi hii, ametoka kushinda mechi hii, ametoka kushinda mechi hii takriban tatu mfululizo anashinda, basi tutaenda kumwangusha Brighton na kumpa Tottenham. Hata kama Tottenham hana mpira wa maana, lakini mechi hii anaweza kufanya vizuri Tottenham. La, kwa sababu ya odds zake kuwa nyingi, unaweza ukamwomba goli moja Tottenham over 0.5 itakuwa imekaa bomba sana. Unaona hizi mechi nazozichambua hapa, nikienda kule kwenye kampuni yote ya kubashiri matokeo yake nakuwa nayajua. Kwa hiyo hata wewe matokeo yako unakuwa unajua. Kwa hiyo ukifika kule unaweka tu, hii alisema hivi, hii alisema hivi. Man City na Chelsea. Kwanza Man U tutampa possibility apate goli moja, Chelsea apate goli moja, hata Man U pia apate goli moja. Chelsea alishinda saba Port Vale, alifungwa na Man City, alifungwa na Everton. Ila kwa muonekano wa Chelsea kiufupi ana kiwango kizuri. Ila ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kufunguka sana, kwa sababu wote wanahitaji ushindi na sio kuzuia, na tunafahamu hawa discipline yao, safu yao ya ulinzi haiko vizuri. Manchester United safu yao ya ulinzi haiko vizuri.
Kwa hiyo hii mechi inaweza ikatoa magoli matatu. Magoli matatu, lakini pia mechi hii naona kama kutakuwa na sare hivi ipo hapa. Mechi hii naona itakuwa kama na sare ipo hapa, sare ipo hapa. Sare ya hata ya GG pia ipo. Sare ya GG. Kwa hiyo hii mechi hata GG pia unaweza ukaweka. Hapa ndipo unapofanya hivi, nachagua option moja, zote zinakuwa nimeziona zinatoka, lakini nikichagua option moja utakuta na fail. Hivi ndivyo inavyokuwa. Umeona eh? Yeah. Kuna mechi ya Lorient Olympique Marseille. Nadhani hii uchambuzi wake niliiweka kwenye video iliyopita kwamba mechi hii weka tu magoli au Marseille ashinde. Nimesema hivi kwa sababu katika somo letu tuliopita tulisema kabisa ukiona odds moja ya 60 kuanzia 60 kwenda juu ya ugenini, basi inakuwa na asilimia kubwa ya kutoa matokeo mazuri. Umeona, hata kama anacheza nao. Kwa hiyo na ukiangalia Lorient kafunga na Lyon, Lorient kafungwa na hii, lakini Marseille tunaweza kumuona ana performance nzuri. Na zidi ya huyu Marseille anashinda tu. Kwa hiyo hii mechi unaweza ukaomba magoli matatu, yani over 2.5 au kumpa Olympique Marseille ashinde. Umeona, hii ndio option itakuwa mzuri zaidi. Angers na Le Havre, mechi hii tunaweza tukaomba hata goli 2 hii mechi. Japo hizi ni mechi ngumu kwa kweli. Hizi waga sizifanyii uchambuzi. Lille na Nice imekaa kama fulani hivi kwamba inaweza kupatikana matokeo, lakini hii ni mechi ngumu. Hii hapa yoyote anaweza kashinda hii mechi. Tofauti na tunavyoiona. Naona kama ni mechi ni rahisi, ila mimi nakwambia hii sio mechi rahisi. Hii mechi sio rahisi. Hii mechi sio rahisi. Kwa hiyo tungempa mazima, lakini tunavyosema siku ya leo Jumamosi timu zote hazitopata matokeo, yani hazito score. Kuna zingine ambazo zitazoanguka. Je, ni timu gani ambazo zitazoanguka? Huwezi kuzijua. Kwa hiyo zinaweza zikawa timu kama hizi. Haya, Bayer Leverkusen mechi ya mwisho alikuwa anacheza na Dortmund, alishinda hii mechi. Alishinda hii mechi, nayo tutaenda kuiombea tu magoli. Alishinda goli moja. Okay, hii mechi ni magoli. Magoli. Hii maana yake hii hata jiji inaweza katoa. Inatoa kwa sababu kwanza mechi hao wenyewe wana sifa kutoa magoli, alafu Bayer Leverkusen ya kutoa magoli mechi iliyoisha. Kwa hiyo sifa hii ni sifa ambayo itapelekea kupatikana magoli. Itapelekea kupatikana magoli. Kwa hiyo mimi naamini hii mechi inaweza kuwa magoli. Lakini Augsburg tunaona safu yake ya ulinzi sio safu mzuri. Safu yake ya ulinzi sio mzuri. Na mechi hizi Augsburg alikuwa nyumbani alishinda, Bayer Leverkusen alikuwa nyumbani alishinda. Kwa hiyo mechi hii mabadiliko yake itatoa GG. Kwa hiyo GG hata na Bayer Leverkusen kushinda. Kwa hiyo hii mechi ni ya over 2.5 Dortmund na Hoffenheim. Dortmund alifungwa mechi ile na hii nayo afungwe. Dortmund. Ngoja. Hii unampa Dortmund ashinde. Hiyo ni nyingi sana. Ukiweza unampa double chance. Hiyo ni nyingi, inaonekana kuna majeruhi. Kuna majeruhi au kuna wachezaji hawapo. Guirassy, Brandt, Bellingham, Ryerson, Schlotterbeck, Aston. Hapo kuna wachezaji nahisi itakuwa wapo. Kwa tuangalie kwenye ile mechi iliyopita ile ambayo alilose. Alilose Silva, Brandt, Bellingham alikuwepo, Hilton, Altoni, Kobe. Yes. Matak, Guirassy, Brandt, Jordan, Pasi. Hii mechi bwana, hii mechi tunampa tu Dortmund kushinda bwana. Odi imezidi kuwa kubwa hii. Tungeweka magoli. Ila hata kama muumini wa magoli unaweza kuweka Magoli. Frankfurt na Leipzig, hii pia muumini wa magoli. Unaweza ukampa Leipzig ashinde. Mimi bwana, Frankfurt ni chama langu, ni chama ambalo pia linatoaga magoli. Yaani Frankfurt ni mara chache sana nimfuate alafu akaniangusha. Mara nyingi wananipa mafanikio. Kwa hiyo mechi hii kama Leipzig ya kutoa magoli, mechi hii anatoa tu magoli. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya kutoa magoli. Kwa hiyo hii mechi ni over 2.5. Over 2.5. Hili chama yangu Frankfurt. Kwa hiyo hata kama Leipzig yuko kwenye performance mzuri, unajua timu ikiwa yako ukiwa unaikubali. Ila kwa hiyo unaweza kumpa Leipzig, ana odi mzuri pia, odi ya kushinda hii 1.90. Na moja kushinda. Kingine kitu ambacho nahitajika kukiangalia ni kuangalia hizi odds zilivyokaa. Nilishazungumza hata kama zikishuka, ila odds utakayokutana nayo. Ukiona hii 1.60 ya nyumbani, hii mechi ni ngumu manake hata kama amepewa odi ndogo. Kwa hiyo wengine ndipo wanapo fail hapo mechi ya Napoli na Lazio. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu, so inaweza ikatoa GG. Tunaweka tu goli 2, unaweza ukaweka hapo ama ukaachana nayo. AS Roma na Atalanta goli 2 pia nayo. Umeona hii Parma, hii ni under. Parma ni under hii. Hebu tuangalie kama kweli inatoa under. Hii ni under 3.5 baba, zisifike goli 4 ya Parma. Göteborg hapa ningempa Göteborg, lakini naweza kujilizisha. Yaani hapa naenda hivi kidogo naona kama kichwa kinauma. Unajua nimeamka asubuhi leo nafanya kazi ya kuchambua mikeka tu. Göteborg, no, Göteborg ni mzuri. Mpaka sasa hivi naona kichwa kinauma. Ushachambua sana Göteborg anashinda hii. Ana performance nzuri, mechi nyingi anashinda. Hammarstad ile naye kaumia sasa mechi hii Göteborg naye kafungwa. Kwa hiyo manake mechi hii ana uwezo wa kushinda. Au unaweza ukampa double chance Göteborg. Au ukaweka magoli pia sio mbaya, magoli mawili anatoa. Blopukaji kama amekuwa mbovu namna mpaka anapewa odi hii. Bazo hawa mara nyingi napoonaga ni magoli. Bazo mara nyingi ni magoli. Mamelodi ashinde hii, Mamelodi ashinde, ashinde Mamelodi. Ngoja tuangalie. Mamelodi alishinda hii, ashinde hii Mamelodi. Huo ashinde. FAR Rabat ashinde. Ipo ugenini. Sema timu za Afrika bwana. FAR Rabat ashinde. FAR Rabat anashinda hii mechi. Oya, FAR Rabat anashinda hii mechi. Nawaambieni. Nawaambieni hata kama Berkane yuko nyumbani. Ngoja tuangalie kitu kimoja hapa. Stars zitatupa nini? FAR Rabat shot on target, total shot. Angalia hii huyu Berkane hata kama ugenini lakini hakuweza hata shuti moja jamani. Du, shoot on target ndio ugenini ndo hata shuti moja. Berkane inaonekana akiwa nyumbani ni mzuri, alishinda dhidi ya FAR Rabat. Tena tukaangalia Stars. Stars shot on target. Hata kama alifungwa naye alikuwa na shot on target, unaona eh? Total shot zilifanana, unaona eh? Hii mechi anaenda kuscore FAR Rabat. Nawaambieni. Na kwa wale wawekezaji hii mechi unaichukua tu single na wewe kanaweza kashinda hii mechi. Au matokeo magumu inaweza kawa bila bila, sare. Sare ya bila bila, lakini la sivyo FAR Rabat anaenda kushinda. Unaona eh? Hizi ni odi nyingi sana hizo kupa hapa, hizi odi nyingi sana. Uchambuzi wa leo kama unifuatilia vizuri basi itakuwa ni vyema zaidi, utapata mwanga. Mwanga Argentina, tunaenda sehemu nyingine wapi? Hii Austria kina Lask Linz, Azerbaijan, KRC Genk. KRC Genk kwenye performance nzuri. Je, Westerlo alishinda mechi ya mwisho, kwa hiyo mechi hii alishinda, hii alishinda. Mechi hii anaenda kupoteza. Hii inayofuata. Kwa hiyo ukiona ameshinda shinda mechi, huyu ana uchu wa matokeo. Kwa hiyo mechi hii anaweza kaenda kushinda. Yaani ukiona mechi timu ndogo Au ina jina ndogo na mechi ya mwisho imeperform vizuri. Na mechi hii inaenda kuperform kutoa matokeo ambayo inaweza kama magumu. Genk nao wanapambania nafasi, ni bonge la mechi. Hii tuachane nayo. Hao nao siku hizi hao wanakuwa kama nao wanafanya, wanakuwa kama wawekezaji nao. Kwa tuende haraka haraka, China, Colombia, Croatia, Cheki. Mechi ziko nyingi leo, ila hizo tukisema uchambue kichwa ndio kinauma. Unajua kinauma. Mwanangu si unajua Swahilini. Okay. Kingine mechi nyingine hapo tayari manake tayari ni shafloat, kichwa kinauma. Chelsea Leicester. Hii weka over 1.5 hii. Hii over 1.5. Leicester bwana ana tabia ya kuruhusu sana magoli. Na ndio maana nakwambia over. Derby County naye pia over 1.5. Naye huwa ana tabia ya kuruhusu magoli. Haya, mwingine nani? Mwingine nani? Mwingine bwana ni Notts County. McDonald's naye unaona goli 1.5. Goli 2. Notts County huyo naye anatoa goli 1.2. Hizi ni listi ambazo za timu ambazo zinatoa matokeo fulani. Maanake hizi tanishinda kidogo, nimeshazichambua. Tanisamehe. Jipo Jaro Jaro Laiti Mturuku au tunaweka magoli ya over 2.5. Okay, Leeds mwanangu huyo Mali ya Hem Leeds sasa sijui ni wa mwaka jana mesha nikamweka, kumbe kwa mwaka huu wa mchongo, ila mwaka jana ilikuwa ni fire. Leeds. Kuna huyu afu na wanangu wananilii huko Viking. Wanangu wa Viking, wazee wa Qatargate. Japani, Kenya, Kosovo, Latvia, Mexico, Viking ni Norway, Viking. Netherlands bwana, leo naona kama michuzi ligi kuu haipo. Sasa kama michuzi ligi kuu haipo tunaachana nayo. Norway hao hapo wanangu wa Viking hao. Bladi leo kazi anayo. Mimi nawaambieni huyu mwamba Viking Bladi kazi anayo. Unaweza kwamba Viking au magoli Bodo, unaweka magoli na Bodo magoli matatu, Viking unampa shinde au over. Unaona? Okay. Portugal Victoria Guimarães fundi. Sema hao leo mpewa odi nyingi mpaka wanatisha. Unaona, lakini hao mabingwa sana hao. Hao Victoria Guimarães naomba hata goli moja tu atu bless. Vicente after na Kasale hivi. Victoria unaona? Alo bwana odi hazichezi. Angalia odi alizompa afu angalia performance yake. Unaenda naye tunampa double chance, tunampa goli moja. Okay, kwa leo tuishie hapa. Kuna mechi kibao sana ambazo nimekuonyesha. Hizo hapo hizo mechi: Brentford, Derby County, Leicester, Bodo, Parma, Mamelodi, Leeds, Wolves, Newcastle, McDonald's, Notts, Lahiti, Marseille. Hizi ni odds 1000 zinafika, hata 2000 zinafika hizi. Weka mzigo, tulia mwanangu. Hakikisha pia una subscribe katika chaneli hii, lakini pia kama una kampuni ya kuweka mikeka kama hii, basi ingia Google, andika Fun Sport au Paripesa, au andika Paripesa, andika Paripesa, fungua akaunti yako, sehemu ya promo code weka alama 50, hiyo Paripesa alama 50, utapokea bonus hadi 130% utapoweka hela kwa mara ya kwanza. Pia nina group la WhatsApp, link nimekuwekea chini ya video hapo. Utaweza kupata hiyo mikeka kwenye hilo group. Asanteni sana.